أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo tukiwa katika sehemu ya 21. Leo baada ya kuwa tumeangalia herufi ya wau ambayo imekuwa na sakna ikiwa imetanguliwa na herufi yenye fatha namna gani nasomwa, kisha tukaangalia mara ya mwisho wau sakna ambayo imekuja baada ya herufi yenye kuwa na dhamma, tukasema ikija wau sakna baada ya herufi yenye dhamma, hii wau sakna inakuwa ni madda, bimaana inavutwa. Leo bimashiatillah tunaangalia tena herufi ya yau yenye kuwa na sakna ambayo imetanguliwa na herufi yenye kuwa na fatha, namna gani inasomwa. Kwa hiyo kama unavyoona hapo katika darasa yetu, katika picha yetu, nitaanza kusoma mwanzo mpaka mwisho ili nikuelekeze ni namna gani utasoma yau yenye kuwa na sakna pindi inapokuwa imeanza na herufi yenye kuwa na fatha. Ukiangalia herufi yetu ya mwanzo katika jedwali yetu ya mwanzo, utaona kuna alifu yenye kuwa na fatha ambayo imefuatwa na ya yenye kuwa na sakna. Namna gani nasomwa? Hivi ndivyo nasomwa. Fatisha kama ninavyosoma mimi, kisha baada ya hapo utapata zoezi lilokuwa mbele yako, utalisoma, kisha utarekodi voice yako na kuituma katika grupu lako ili uweze kusahihishwa na mwalimu wako. Nitaanza kusoma. Ai, bai, tai, thai, jai, hai, khai, dai, dhai, rai, zai, sai, shai, swai, dhai, tai, dhai, ai, ghai, fai, qai, kai, lai, mai, nai, wai, hai, ai, yai. Namna hiyo ndivyo inaposomwa yau yenye kuwa na sakna ambayo imetanguliwa na herufi yenye kuwa na fatha. Bimaana imeanza herufi yenye fatha, kija ikaja ya yenye kuwa na sakna. Sasa ilichokuwa kazi yako ni kusoma kama mimi nilivyosoma, kisha baada ya hapo kisha unaanza kuyasoma vizuri herufi hizo, utasoma maneno haya yanayofuata katika hii picha ambayo imekujia hivi sasa. Baada ya hapo utarejea mara nyingi, na ukishaona unaweza kuyasoma vizuri, utarekodi voice yako, kisha utaituma katika grupu lako ili usahihishwe na mwalimu wako. Ama kwa wale ambao hawapo katika magrupu ya WhatsApp na imewafikia darsa hii, basi ili kusahihishwa wanatakiwa watume katika namba yangu ya WhatsApp ambayo inapita hapo kila wakati chini katika hii video. Ama kwa wale ambao ndo darasa ya mwanzo imewafikia na wanahitaji kupata darasa za mwanzo kabisa, basi wanatakiwa warejee katika channel yangu ya Suudi Luheta, watazikuta darasa zote kuanzia mwanzo mpaka tulipoishia. Lakini vile vile usisahau kuisambaza video hii au darasa hii kwa watu wengine wengi ili waweze kufaidika na somo hili, hasa hasa wale ambao wameingia hivi karibuni katika Uislamu. Hivyo wakipata darasa hizi itakuwa ni msaada wao kuweza kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wepesi kabisa. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.